Kila mwaka tumekuwa tukipata orodha ya watu matajiri duniani ambao wamejizolea mali kupitia njia mbalimbali, iwe biashara, michezo, vipaji mbalimbali na hata vumbuzi zao. Hatuna shida na hilo kwa kuwa wao ni binadamu wenzetu na tunaamini hata sisi siku moja tutakuwa kama wao. Lakini je, ulishawahi kusikia orodha ya wanyama matajiri? Ndiyo, wanyama kama hao unaowafuga au wanaofugwa majumbani mwetu. Huu sio utani, mtazamaji wangu. Kuna wanyama ambao wana pesa kukuzidi na pengine hutokaa uje kuwafikia kwa utajiri. Na leo kazi yangu ni moja tu, kukuletea orodha ya wanyama hawa, kisha wewe ujipime mwenyewe. Je, unawafikia kwa utajiri au tusubiri kuna mchongo unaosikilizia? Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 8. Dog the Pug. Huyu ni mbwa aina ya pug aliyejipatia umaarufu mkubwa kwenye mitandao ya kijamii akiwa na wafuasi milioni 3.6 kwenye ukurasa wake wa Instagram na jumla ya wafuasi milioni 12 katika kurasa zake kwenye mitandao mbalimbali. Mbwa huyu ni maarufu sana kiasi kwamba watu hushangilia kila wanapomwona. Anamilikiwa na mtaalamu wa mitandao ya kijamii aitwaye Leslie Monsia ambaye tangu mwaka 2012 amekuwa akimlea mbwa huyo. Leslie anadai kuwa alianza kuona jambo la kipekee kwa mbwa huyo, na kwa kuwa yeye ni mtaalamu wa mitandao ya kijamii akaamua kutengeneza ukurasa rasmi kwa ajili ya mbwa huyo. Alianza kuweka video na picha za mbwa huyo mitandaoni, na ilipofika mwaka 2015 moja ya video zao ilienda viral, na hapo ndipo umaarufu wa mbwa huyu ukaanza kukua hadi akafikia kuanza kupata dili mbalimbali kutoka makampuni, na baadaye akaigiza animation yake ambayo ilikuwa nominated kwenye tuzo za Oscar. Mbwa huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 3.5 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 8.7, na anadaiwa kutoza shilingi milioni 56 za Kitanzania kwa kuweka posti moja tu kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Namba 7. Pontiac. Mbwa huyu alikuwa akimilikiwa na mchekeshaji na mwigizaji nguli kutoka nchini Marekani aliyejulikana kwa jina la Betty White. Mwigizaji huyu alifahamika sana kwa mapenzi yake na wanyama, kwani kwa miaka mingi alikuwa akifuga mbwa na wanyama mbalimbali kama pets. Kwa bahati mbaya sana, mwigizaji huyu aliyezaliwa mwaka 1922 alifariki mwaka 2021, na inadaiwa kuwa Pontiac alikuwa mbwa wake wa mwisho kabisa, na kutokana na mapenzi yake kwa mbwa huyo alimwandika kwenye urithi wake ya kwamba atamwachia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 5 ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 12 za Kitanzania. Hii ilimfanya mbwa huyu kuwa moja ya wanyama tajiri zaidi ulimwenguni, lakini kwa bahati mbaya mbwa huyu alifariki kabla ya Betty mwenyewe kufariki, hivyo hakuweza kuenjoy urithi wake. Namba 6. Choupette. Huyu anafahamika kuwa paka maarufu zaidi katika ulimwengu wa fasheni. Najua hutoshangaa sana ukimjua mmiliki wake. Paka huyu alikuwa milki ya mbunifu wa mavazi mkubwa ulimwenguni aliyeitwa Karl Lagerfeld, ambaye alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya mavazi iitwayo Chanel. Bwana Karl alidai kuwa paka huyu ndiye pendo lake la kweli, na hivyo alimwandikia urithi wa pesa nyingi sana. Lakini ukiachana na urithi, paka huyu alikuwa na dili kubwa kubwa za fasheni ambazo zilimwezesha kuingiza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 4.5 ambayo ni makadirio ya shilingi bilioni 11 za Kitanzania, huku jumla ya utajiri wake ikiwa na shilingi bilioni 32. Kwa kuwa Bwana Karl alifariki mwaka 2019, hivi sasa paka huyu anaishi na aliyekuwa mfanyakazi wa ndani wa Bwana Karl ambaye sasa anakaa Ufaransa na aliacha kazi zote. Hivi sasa ameelekeza muda wake katika kumlea paka huyu. Namba 5. Jiffpom. Jiffpom ni kifupisho cha jina Jeff Pomeranian ambaye ni mbwa maarufu zaidi katika mitandao ya kijamii. Huyu ndiye mbwa mwenye followers wengi kuliko mbwa yeyote ulimwenguni, huku baadhi ya followers wake wakiwa ni waigizaji maarufu kutoka Hollywood. Mbwa huyu ana followers milioni 20 huko TikTok, followers zaidi ya milioni 9 Instagram na wafuasi milioni 1.3 Facebook. Si hilo tu, anashikilia rekodi mbili za dunia katika kitabu cha Guinness. Ya kwanza ni kuwa mbwa mwenye wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii na ya pili ni kuwa mbwa wa aina yake mwenye spidi kubwa sana.
Mbwa huyu anaingiza pesa kupitia matangazo ya bidhaa, filamu na kuonekana katika video za muziki. Kwa sasa anakadiriwa kuwa na utajiri wa shilingi bilioni 62 za Kitanzania, huku Los Angeles wakimpa siku yake maalum kama zilivyo siku za kina baba au kina mama duniani. Namba 4. Sadie, Suni, Lauren, Laila na Luke. Hawa ni mbwa wanaomilikiwa na mmoja wa watu maarufu sana kwenye televisheni, mtangazaji na mtayarishaji wa vipindi aitwaye Oprah Winfrey. Mwanamama huyu ni tajiri wa kutupa, hivyo katika wasia wake ameandika kuwa kila mbwa wake apokee urithi wa dola za Kimarekani milioni 30, ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 75 kwa kila mbwa, na hii inamaanisha kwamba Oprah ametenga kiasi cha shilingi bilioni 370 kwa ajili ya urithi wa mbwa wake tu. Namba 3. Olivia Benson. Hivi karibuni nilikuwekea video fupi nikikueleza kuwa kuna habari imekuwa ikienea ikidai kuwa paka wa mwanamuziki Taylor Swift ni tajiri kuliko mchumba wa mwanamuziki huyo mwenye utajiri wa dola za Kimarekani milioni 40. Paka huyo na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 97 ambayo ni makadirio ya shilingi za Kitanzania bilioni 243. Hebu fikiria, paka ana utajiri mkubwa namna hii. Paka huyu anaingiza pesa nyingi kutokana na kuonekana kwenye matangazo ya makampuni makubwa kama vile Coca-Cola, filamu na video za muziki. Pia paka huyu ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Namba 2. Nala. Tumeshasikia stori za watu wengi waliotoka kwenye maisha ya chini kisha wakaishia kuwa matajiri wakubwa. Sasa ni wakati wa kusikia kisa kama hicho kutoka kwa Nala, paka aliyekuwa akiishi maisha ya chini sana kwenye kituo cha kulelea paka wasio na mwenyewe. Kwa bahati akaasiliwa, yani akawa adopted na watu wawili waitwao Puki na Shannon ambao wanamtunza mpaka hii leo. Paka huyu anashikilia rekodi ya kuwa paka mwenye wafuasi wengi Instagram, rekodi aliyoivunja mwaka 2020 akiwa na wafuasi milioni 4. Tukija kwenye suala la pesa, paka huyu ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 100 ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 251. Namba 1. Gunther wa sita. Huyu ndiye mbwa na mnyama tajiri zaidi ulimwenguni. Ana utajiri wa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 500, yaani shilingi trilioni 1.2 za Kitanzania. Mbwa huyu anaishi kifahari sana, akiwa na ndege binafsi, majumba ya kifahari na hafungwi na mikanda tu shingoni, bali mikanda yake ina dhahabu na almasi halisi. Anakula vyakula fresh na husafiri kwenda sehemu mbalimbali kufurahia maisha. Inaweza kuonekana kama stori ya kufikirika, lakini niamini mimi, ndivyo ilivyo. Wengi wanajiuliza, je, alipata wapi utajiri huu? Jibu ni rahisi, urithi. Inadaiwa kuwa mbwa huyu alirithi mali hizo kutoka kwa babu yake ambaye pia alikuwa ni mbwa aliyeitwa Gunther wa tatu. Sasa huyu Gunther wa tatu naye alirithishwa mali hizo na mmiliki wake aliyekuwa kaunti ya Ujerumani. Angalau hii ndiyo stori ambayo wengi tunaambiwa, lakini ukweli ni kuwa mmiliki halali wa mali hizo aliamua kumwandika Gunther ili kuepusha masuala ya kodi kwa wale watakaorithi fedha hizo. Licha ya yote, ulimwengu unamtambua Gunther kama mnyama tajiri zaidi duniani. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.